Sasa mimi nachora tu, lakini wewe kwenye mtihani utapewa graph paper. Graph paper ni paper ambayo inakuwa na mstari mistari. Kwa sasa unapoenda kuchora graph, graph inatakiwa ionekane katikati ya hiyo graph paper. Na procedure ya kwanza hapo utaandika heading. Kwa mimi hapa nitaandika heading yangu hapa, a graph of t square against L. Then nitaipigia mstari. Kwa hapo heading tayari nishaimaliza. Then procedure ya pili nitaandika scale. Scale nitaigenerate kulingana na data zangu hapo, ambapo kwenye scale huwa tunakuwa na vertical scale na tunakuwa na horizontal scale. Vertical scale ni zile scale za y axis. Y axis tunaipata kwenye t square. T square ni hizi huku. Tunaenda kutengeneza scale yetu. Sasa tunatengeneza scale kwa kuangalia mistari tulionayo huku. Kwa mfano 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Kwa hiyo tutachukua hii number of lines, then tutagawanya kwa namba kubwa huku. Namba yetu kubwa huku ni 4.89. Kwa hiyo tutaichukua sasa hii 4.89 tunaigawanya kwa hizi lines ambazo zipo 10. Kigawanya kwa 10 hapo inaenda kuwa ni kwamba 4.84 gawanya kwa 10 inaenda kuwa 0.484. Kwa hiyo hii ndo vertical scale. Kwa hiyo vertical scale yangu, vertical scale ni 0.48. Then inaenda kuwa na horizontal scale. Horizontal scale naangalia urefu wa kamba zangu huku. Urefu kamba ya kwanza kabisa kwa urefu ilikuwa ni 130. Then nitahesabu number of lines 1 2 3 4 5 6 7 8. Nitachukua 130 nagawanya kwa 8 ambayo inaenda kuwa ni 130 gawanya kwa 8 ni 16.25. Kwa hiyo horizontal scale ni 16.25 unit, na huku ni unit au second. Huku vertical ni second, unit yake ni second square, wakati huku ni centimeter. Baada ya hapo sasa naanza kuweka hizo scale zangu. Kwa huku nimeambiwa ni 0.48, kwa hiyo naweza nikaanza na hii ndogo kabisa ambayo ni 2.56 na kuwa naongeza 0.48. Kwa hiyo nikiongeza 0.48, 2.56 jumlisha 0.484 inaenda kuwa 3.044. Kinachofuata tena naongeza tena 0.484 naenda kuwa 3.528, naongeza tena 0.484 naenda kuwa 4.012, naongeza tena hiyo hiyo 0.484 inaenda kuwa 4.496. Kwa hiyo ukiangalia vizuri hapa tayari 4.8 bado haijafikia 4.98, naongeza tena nyingine 0.484 inaenda kuwa ni 4.8, 4.98. Kwa hiyo hii tayari ipo namba kubwa ya huku ipo ndani ya hii namba. Kwa hiyo scale yangu inaweza ikaishia huko na kuja na huku huku na penyewe length ndogo kabisa huku. Mimi nimesema ni 70 kwa sababu nilisema hizi zingine utazichukua na wewe. Kwa hiyo nitaanza na 70. 70 nikiongezea 16.25 inaenda kuwa ni 86.25. Inayofuata ukiongezea tena hiyo 16.25 inaenda kuwa ni 102.50. Ukiongeza tena hiyo ni 118.75. Ukiongeza tena 118, 118.875 ongeza 16.25 inaenda kuwa 135.125. Kwa hiyo hii tayari iko ndani ya range hii, urefu mkubwa. Then naanza kuangalia sasa 130 inaenda na 4.8. 130 kwa sababu kwenye graph paper hizi zote 130 ingeonekana. Kwa hiyo hapo ukiangalia vizuri 135, 130 itakuwepo nyuma ya hii. Lakini pia 4.84 ipo nyuma ya hizi point. Kwa hiyo kwa haraka haraka unaweza ukaangalia kwa vipimo sahihi kwa kutumia graph paper, ungekuja kuikuta iko hapa. Na huku kwa sababu hii nyingine na yenyewe ipo nyuma ya hii 4.98, ungekuja kuonekana hapo. Lakini kwenye 100 inaenda kwenye 3.25. 100 hapa tuna 102. Kwa hiyo hapa utakuwa na 100 inaenda kwenye 3.25. Hapa tuna 3.50. Kwa hiyo na yenyewe inaonekana katikati hapa. Hapa ndo tuna 100 pia. Kwa hiyo ingekuja kuonekana huku, ingekuja kuonekana hapa katikati, kwa sababu hapa ndo tutakuwa na 3.25 na hapa ndo tutakuwa na 100 kwa makadirio, kwa sababu mimi sijatumia graph paper. Lakini pia kwenye 70 inaenda kwenye 2.5, 2.56, 70 2.56 hapa. Then nanyoosha mstari. Sasa unatakiwa unyooshe kwa kutumia rula. Kwa hiyo utanyoosha kwa kutumia rula. Then hapa tayari nitakuwa nishachora graph, inabidi nitafute tena kitu kinachoitwa gradient. Hii gradient nitaitafutia humu. Kwa hapa nitaonyesha component za humu. Kwa hapa nitaonyesha, na hapa ilikuwa ni 3.25 kwa no, ilikuwa ni 100, 100 kwa 3.24, lakini huku ilikuwa 130 kwa 4.84. Baada ya hapo natafuta kitu kinachoitwa slope. Natafuta slope ambayo sasa nitaenda kuitumia kule huku kumpata huu slope, na huu slope tutakuja kumweka hapa kwa sababu tutakuwa tumepata value hapa. Tutamtafuta huyu G ambayo ndio gravitation force ambayo Newton alimprove. Kwa hapo sasa tunatafuta slope. Then tunasema slope ambayo ni m ni sawa sana kuchukua change in y over change in x. Lakini change in y ni sawa sana kuchukua y1 minus y2. Y1 wetu ni 100. Na change in x sawa sana kuchukua x1 minus x2. X1 wetu hapa tunaye, x1 wetu hapa tunaye ni 4.84, wakati x2 tunaye ni 3.24. Kwa hizi value tunaziweka sasa hapo. Tunaziweka hapo. Tukishaziweka kwenye hii equation kwamba slope sasa ni sawa sawa, ngoja niweke hivi ili niende na mwendelezo mzuri. Ni sawa sawa na kuchukua change in y1 minus y2 gawanya kwa x1 minus x2. Kumbe slope ni sawa sawa na 130 minus 100 gawanya kwa 4.84 minus 3.24. Hii uwaga ipo kwenye sentimita na hii ipo kwenye seconds. Then after tunampata huyo. Kwa hiyo ukichukua hapa m Sasa ukitoa 130 toa 100 inaenda kuwa 30 sentimita. Ukigawanya 4.84 gawanya minus 3.24 inaenda kuwa 1.60. Kwa hiyo sasa ukichukua 30 gawanya kwa 1.6, 30 gawanya kwa 1.6 inaenda kuwa m ni sawasawa na 18.74 sentimita per sec. Kwa baada ya kumpata huyu ndo tunarudi huku. Slope wetu ni huyu. Na huyu ndio slope tumempata 18.74. Kwa hiyo tunamweka hapa ili tumpate G ambaye huyu ndio Newton alimverify. Kwa hiyo sasa tunaenda kumtafuta kwamba tunasema M ni sawasawa na 4 pi square over G. Sisi tunamtaka G, but G ndio tunasema gravitational force. Kumbe sasa tuna make G as the subject. Kwa hiyo anaenda kuwa G ni sawasawa na 4 pi square over M. Kumbe sasa G ni sawasawa M4 mara pi, tunamjua pi ni sawasawa na 3.14. Kwa hapa ni 3.14, lakini yuko square, utamsquare gawanya kwa M. M tumempata 18.74 centimeter per second. Kwa hiyo ukigawanya hapo G inaenda kuwa 3.14 mara 3.14 9.8 4 mara 9.8 9.8596 over gawanya kwa 18.74. Huku zeni tunazidishia sasa, huyu tunamzidishia na 4 mara 4. Kwa hiyo inaenda kuwa 15 157.7536. Tunagawanya kwa 18.74. Kwa hiyo tunaenda kupata G ni sawasawa na 8.42 per second mita. Lakini hii ukipiga inverse, kwa sababu tunasema G exactly inaenda kuwa ni 9.8 o 10 newton 10 meter per second square. Lakini sisi G wetu tumempata ni 8.42. Huwaga tunasema ni plus or minus 0.5 centimeter. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya error mbalimbali zinazojitokeza wakati tunafanya practical yetu. Kwa hiyo sasa ukimwongezea huyu tunaenda kumpata G ni sawasawa na 8.99 ambayo ukikadiria ni kama 9.5 mita per second, ambayo hii ni inakaribiana na alichokiprove Bwana Newton. Kwa hiyo hapo tayari data zetu tushazirekodi, tumetafuta slope na tumeona G alivyokuja. Hajaja exact kwa sababu ya error mbalimbali, pengine mazingira tuliyofanyia, upepo ndio sababu zinazoathiri pengine tusimpate huyo 9.8 au 10 exactly. Tulichokipata hicho inakubalika kuanzia range ya 9. Kuanzia range ya 9 inakubaliwa kwa sababu ya error mbalimbali. Ndio maana wala tunaadi na 0.5. Kwa hiyo range ya 9 inakubalika Kwa sababu ya ela mbalimbali, ila isiwe chini. Sasa muda mwingine mtu anaweza apata 7, hiyo 7 haiwezi kabisa ikawa ni sahihi. Kwa range ya 9 ni jibu sahihi ambalo mwanafunzi anaweza kuandika, na ndio maana inashauriwa kuchukua data nyingi ili kupunguza hizo error zinazosababisha usipate jibu sahihi. Kwa ulikuwa nami Mwalimu Buluge Lameki, karibu tena kwa kipindi kingine kijacho. Asanteni.